Na ghaliban watu wasiosoma ndio wanaoleta migogoro misikitini. Misikiti, uongozi wa misikiti wamekabidhiwa watu ambao hawajui chochote katika Uislamu, na matokeo yake sasa wao wanalazimisha yale mambo walioyazoea tangu mababu na mababu yaendelee tu ndani ya misikiti hata kama sio. Sasa akija msomi akawaambia, jamani, haya hayakuthibiti, haya si mambo aliyofanya mtume wetu alayhi salatu wassalam, bali haya ni makosa sahihi, mtume wa Allah ametufundisha kadha kadha kadha, basi wewe hufai hapa, sisi hatubadiliki, utuambie lolote, toka katika msikiti wetu. Haya ndio mambo yanayojiri. Lakini unaonaje? Na mtume alayhi salatu wassalam anasema, idha usnida al-amru min ghairi ahliha fantadhiru saa, au kama qala alayhi salatu wassalam, likiegemezwa jambo kwa watu wasiohusika nalo, basi tegemea, subiri kiyama tukije, hamna kitu hapo. Na haya ndio mambo ambayo yanajiri misikiti. Ile timu, ile kamati, sijui wanaita bodi. Ukikuta bodi, alikuwa ni afisa mmoja wa NMC zamani, ndio mwenyekiti wa bodi. Katibu wa bodi labda alikuwa bwana shamba, sasa kastafu. Haya, wajumbe hapo tena, huyu ni mzee mmoja alikuwa anafanya kazi sokoni zamani, alikuwa yuko msikitini pale wakati unajengwa upo, alikuwa jirani. Huyu kachukuliwa kwa sababu ni mpwa wa mzee aliotoa kiwanja. Huyu hapa kachukuliwa kwa sababu yeye alikuwa anapendwa sana na huyo babu aliotoa kiwanja. Sasa bodi yote ukiwaambia nsomeeni surati al-Fatiha, kutatokea mawili katika moja: ima utakimbia au utaona itashuka gharka pale pale. Hiyo surati al-Fatiha itakaposoma. Wewe waambie jamani, nataka bodi ya msikiti huu, viongozi wote kuanzia mwenyekiti, katibu na wajumbe wake, nataka kila mmoja asome surati al-Fatiha hapa. Thubutu, kitakachotokea hapo ni kitisho. Lakini ndo huambii lolote katika uongozi wa msikiti. Hata imamu naye eti kapindwa na ile bodi, hana la kufanya. Atafanya nini? Naye kaajiriwa, atafukuziwa mbali akileta kujua. Kwa hiyo inabidi atulie tu tena. Yanafanyika msikitini pale anyamaze hata kama anajua. Huu ni utwana. Imamu anayejitambua kwamba yeye anajua dini anaondokea mbali. Wewe utakaaje mambo ya sheria yanavunjwa eti kwa sababu tu nitafukuzwa? Fukuzwa. Wewe umeambiwa lazima uwe imamu katika msikiti fulani ndio maisha yako atakwenda. Kwa hivyo utakuja kuona kwamba mambo haya ni mambo yanayovuruga sana dini kwa ujumla wake, na ni mambo yanayoharibu hasa mustakbali wa Waislamu wenyewe, kwa sababu ilmu sasa leo haina nafasi. Kilichokuwa na nafasi nini? Mazoea yetu ya siku nyingi.